إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa sote kwa ujumla tuendelee kumshukuru Allah kwa kutuwafikisha na neema hii ya pumzi ambayo tulizungumza katika darasa iliyopita. Moja ya neema kubwa kuliko zote duniani ni uhai. Neema kubwa kuliko zote duniani tunasema ni uhai. Baada ya uhai inakuja neematul Islam, neema ya kuwa katika Uislamu, kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaitumia fursa hiyo ya uhai aliyokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza yale ambayo yeye Allah anataka, kujisalimisha katika dini yake. Manake matumizi yako ya neema utakuwa umetumia sehemu sahihi. Na dhima kubwa ni kwa yule ambaye Allah akamjalia neema ya uhai, lakini kwa neema hiyo bado akawa anaabudu sanamu. Tunaweza kusema tusiwacheke, bali kikubwa tulikuwa tuwaombee dua, kwa sababu ni watu wetu wa karibu katika familia, majirani wenzetu, tupate ile hisia za alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ahdi qauma fa innahum qaumun la ya'lamun, wa fi riwaya fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, ongoze waja wako, hao ni wanadamu wasiotambua haya wanayotenda, hawatambui usahihi. Laiti wangeelewa usahihi ulivyo, wangekuabudu wewe Allah peke yako. Kwa hiyo ukimuona mtu anaabudu sanamu, usishie tu kumcheka ukaona huyu bado wapi huyu. Hata uweza jina lake. Mwenyezi Mungu, muongoze jirani yangu fulani. Mwenyezi Mungu, katika familia yangu kuna baba, kuna mama, kuna shangazi, kuna mjomba, mtaje hata jina, muongoze katika dini yako ya haki. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo itapendeza tusifike nalo. Somo letu maashara almuslimin ni ashafaa. Na tulitangulia kusema ashafaa ni mlango mkubwa, ni darasa kubwa, tunaenda vipengele kwa vipengele. Darasa iliyopita tuliangalia shafaa ya malaika, vipi malaika wanasifika na ashafaa, lakini pia na manabii wengine vipi wanasifika na shafaa. Tuangalia baadhi ya vipengele ambavyo vimethibiti kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa sasa watu wameshaingizwa motoni, wengine wameshaingia peponi, hali za neema ya pepo watu wanaendelea kufurahia, lakini makazi ya motoni watu wanaendelea kuteseka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, shafa'atil malaikatu wa shafa'a an-nabiyyun wa shafa'a al-mu'minun wa lam yabqa illa arhamar rahimin fayakhudhu qabdatan minan nar fayukhriju minha qauman lam ya'malu khayran qattu qad 'adu humama. Tukaangalia hadithi hii, Allah anaposema malaika wameomba shafaa, manabii wameomba shafaa, waumini wameomba shafaa, hakuna aliyebakia isipokuwa Arhamur Rahimin ambaye ni Allah peke yake. Na hapo sasa ataushika moto Nyosha mkono wa Mwenyezi Mungu kuchukua kitu ambacho kiko motoni na atawatoa katika huo moto watu ambao hawajafanya kheri yoyote, ghaira shahadatain, tofauti na shahada. Anasema Sheikh Uthaymeen katika darasa iliyopita tuliangalia kuwa kauli aliyosema hawajafanya kheri yoyote, manake hawajafanya tofauti na shahada. Kusali hawakusali, kufunga hawakufunga, kutoa sadaka hawakutoa sadaka, kuhiji hawakuhiji. Jambo linalofahamika ni la kheri baada ya shahada hawakufanya. Lakini pia Allah anawatoa kwa nini? Kwa sababu ya walimwamini Allah katika maisha yao. Katika maisha yao walimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaangalia pia shafaa ya manabii wengine, ambapo na waumini pia wakajumuishwa hapo, wasiokuwa manabii. Tukio lilikuwa nini? Nani atatukumbusha? Ilikuwa kwaje mpaka manabii wakapata nafasi ya shafaa? Ilikuwa kwaje mpaka waumini wakapata shafaa? Walikuwa watu wa peponi wakapata nafasi ya kuombea shafaa motoni. Kuna tukio gani lilitokea, mjadala, mazungumzo ya dharau ya kebehi motoni yalikuwa kwaje? Nani anatukumbusha? Naam, Sheikh, karibu.
Baadhi na wale waliokuwa wametoa shahada wakafanya amali yoyote, walipoingia katika moto, wale ambao makafiri wakaanza kuwadhihaki kwamba mlikuwa nyinyi miongoni mwa wale, mbona leo mpo na sisi motoni?
Naam. Naam. Sasa ni maneno ya kebehi ambayo watazungumza watu waovu walioingia motoni kuambia Waislamu, nyie mnasema sisi tulikuwa tumepotea, hatukuwa katika mwongozo sahihi. Nyie mlikuwa auliya urrahman, vipenzi wa Allah, na mpo katika mfumo wa sahihi. Kwa nini leo mko na sisi motoni? Nyinyi mlisema nyie ni vipenzi wa Allah, mlisema nyie mpo katika dini ya haki, mbona leo mko na sisi motoni? Makafiri wanatolea maneno Waislamu. Hiyo hayo mazungumzo kati ya haulai kufar alladhina matu kabla islami, wanaotolea Waislamu, Allah anasikia mazungumzo. Baada ya hapo Allah sasa anatoa ruhusa kwa awatakaye watoe shafaa, waombe shafaa kuwaombea watu wa motoni. Na watu wa motoni, watu wa peponi ambao tayari wanapata fursa ya kuomba shafaa wataomba. Kwa tukasema kipengele hicho kinamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinawahusu manabii wengine, kinawahusu pia waumini ambao tayari wamepata fursa hiyo. Hiyo ilikuwa ni tunakumbushana katika mada iliyopita. Tukaendelea kusema katika kipengele hichi cha shafaa tuna shafaa shuhada, ambapo ndio leo tunataka kuanzia hapo. Lakini tayari tumeona ule mjadala ulisha vipi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtoa kila ambaye alitamka shahada an la ilaha illa Allah wa Muhammadar Rasulullah katika maisha yake na akafa akiwa na imani hiyo. Allah anamtoa katika makazi ya motoni wakiwa katika hali gani? Hali ya mkaa, yani nasema kama makaa nyeusi, watu wamechomeka vya kutosha, miili tena ile taswira kuwa huyo ni mwanadamu hayuko katika sifa hiyo. Qad adu humama, makamusi. Allah anatoa, anaingiza peponi. Wakifika tena peponi, kuna kauli wanakutana nazo. Ni kauli gani? Ehe, anatukumbusha. Naam, Sheikh. Watakuwa wanaitwa watu wa motoni, jahannamiyin, watu wa jahannam. Watu wa peponi wanawaita wale walioingia peponi baada ya kutoka motoni, wanawaita jahannamiyin. Kitu gani kilipelekea mpaka watu wa peponi kuwaita hao walioingia peponi jahannamiyin? Walikuwa na hali gani? Walikuwa na sura gani? Naam, walikuwa ni weusi.
Weusi uliopitiliza. Sasa na wao baada ya kuitwa jahannamiyin watacheka eti? Wataendelea kucheka au watafanyaje? Watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awabadilishie jina. Allah atawabadilishia hilo jina kwa kusema tu tayari ni sio jahannamiyin, au watafanyaje? Na nani anakumbuka? Naam.
Kwamba Mungu Allah ametoka kwenye maji kuoshwa, kuoshwa kutoka ile hali athari ya motoni.
Naam. Mashaallah, barakallahu fik. Baada ya wao kusema ya Allah, jina hili tubadilishie, tunaomba tubadilishie, Allah anatoa agizo la watu wote waliotoka katika moto wameingizwa peponi kwenda kuoga katika naharul janna, katika mto miongoni mwa mito ya peponi. Wataenda kuoga, na kile kitendo cha kuoga katika huo mto wa pepo tayari weusi wote unakuwa ni wenye kuondoka, unamalizika, anabaki katika sura na mtazamo au muonekano mzuri ambao tayari na wao waliotangulia peponi wako katika mtazamo huo. Na imani hata ambaye hakuwepo katika darasa amepata dondoo kitu gani kiliendelea katika darasa iliyopita. Na hivi tuendelee na somo linalofuata. Haya. Al-matlabu rabi', kipengele katika sehemu ya shafaa, shafaatu shuhada, shafaa inayowahusu watu waliofia vitani. Min shufa'ai alladhina akramahumullahu ta'ala biqabuli shafa'atihim ash-shuhada'u, miongoni mwa watu watakaoomba shafaa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu kuwakubalia shafaa zao, shafaa yao, ashuhada. Tumeangalia manabii kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha manabii wengine, kisha malaika, waumini. Sasa katika hii pati ya waumini kuna pati ya ashuhadau, watu waliofia katika vita, mashahidi. Wa min al-adillati ala thubuti shafaati shuhada, dalili ni ipi inayokuja kuthibitisha kuwa mashahidi na wao wanapatia shafaa? Ni hadithi ambayo anasimulia Namran bin Utba Adh-Dhimari qala dakhalna ala Ummi Darda wa nahnu aitam faqalat abshiru fa inni sami'tu Aba Darda yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yashfa'u ash-shahidu fi 70 min ahli baitihi. Namran bin Utba asema tuliingia kwa Ummi Darda, mama yake na sahaba ambaye sahaba jina maarufu anaitwa Abu Darda. Baada ya kuingia kwa mama yake huyu sahaba, tayari hapa kuna kauli akasema abshiru. Katika riwaya nyingine walijitambulisha wao ni watu gani. Katika riwaya anasema sisi ni mayatima. Riwaya nyingine anasema sisi ni mayatima. Baada ya kueleza kuwa wao ni mayatima, naye akawaambia abshiru, pateni hali ya bishara, furahini. Kwa sababu gani? Fa inni sami'tu Aba Darda, mama yake Abu Darda anasema nilimsikia Abu Darda ambaye ni mtoto wake sasa akisema hivi, yaqul, akisema Abu Darda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, yashfa'u shahidu fi 70 min ahli baitihi, shahidi aliyefia katika hali ya vita akawaombea shifaa watu 70 katika familia yake. Hapa tunapata dalili, tunapata ushahidi Kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa shahidi naye ana nafasi ya kuomba shafaa. Tena imekuja ikatajwa na idadi 70 min ahlihi. Shahidi aliyefia katika vita ataomba shafaa kwa watu 70 wanaofungamana na familia yake. Tunarudia, tunasema kipengele tunachozungumzia ni shafaa ya mashahidi, na hawa mashahidi ni mashahidi wamepasishwa, mashahidi waliofia vitani. Dalili inayothibitisha ushahidi wa ashafaa kwa hawa mashahidi ni tukio amelisimulia Namran bin Utba Adhimari, asema tuliingia kwa Ummu Darda wa nahnu aitam. Hicho kipengele kimetajwa pia hapo, wa nahnu aitam, tuliingia kwa Ummu Darda hali ya kuwa sisi tukiwa ni mayatima. Faqalat, akasema Ummu Darda, abshiru, pateni bishara, furahini, kuweni katika hali ya furaha. Kwa sababu gani? Sababu ipi pelekee wao kuwa katika hali ya furaha? Anawaelezea, fa inni samitu Aba Darda, mimi nilimsikia Aba Darda yaqulu, akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashfa'u shahidu fi 70 min ahli baitihi, ataomba shafaa shahidi kwa watu 70, akiombea shafaa watu 70 min ahli baiti, wanaotokana na nyumba yake. Hii hadithi ina vipengele vingi vya kujifunza. Kwanza ni jinsi Ummu Darda alivyowapa bishara njema hawa mayatima ili wasiendelee kuwa katika hali ya unyonge, ili wasiendelee kuwa katika hali ya huzuni. Yaani mtu anapojisikia yeye ni yatima, anajua kabisa mimi ni yatima, alafu bado akawa anakutana na changamoto zile za kero, maudhi, yeye hujengeka kabisa kuwa maudhi hayo unayofanyiwa, kero hizi zinazofanyiwa ni kwa sababu mimi ni yatima. Laiti ningekuwa si yatima, kama sikuwa yatima, maana yake hizi kero nisingefanyiwa, haya maudhi asingenifanyia. Ndio akili huwa inajengeka hivyo. Ukimtukana na kutolea maneno makali mtoto ambaye ashatanguliwa, baba ashafariki, ni yatima, ye akili yake moja kwa moja haijengeki kwenye kosa alilofanya, mpaka wewe labda kumtolea maneno makali au kumkaribia. Akili yake inajengeka, nakaripiwa, napigwa kwa sababu mimi ni yatima, kwa sababu sina baba, sina mzazi. Laiti baba angekuwepo, labda huyu baba mdogo au mama mdogo au huyu anayelea asingenifanyia hivi. Sasa anawapatia lewazo. Wakati wamejitambulisha sisi ni mayatima, anawapatia lewazo, abshiru, pateni bishara, furahikieni. Kwa lipi sasa? Wao wamesema sisi ni mayatima, yeye kawajibu, pateni bishara, furahini. Kwa hiyo katika hali ya furaha wanataka kujua kwa sababu ipi yapelekee sisi, itakayopelekea sisi tuwe katika hali ya furaha. Anawasimulia, inni, hakika mimi, fa inni samitu Aba Darda, nilimsikia Aba Darda akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashfa ash-shahidu fi 70 min ahli baitihi. Masahaba maashara almuslimin wana miza ambayo hatuwezi tukaifikia, hilo halina shaka, na wana nafasi kubwa katika sehemu ya dini, katika Uislamu wetu huu. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni masahaba. Kiona mtu anakosea adabu sahaba, maana huyu sasa yeye na Uislamu wake ni mtihani. Yaani Muislamu kama Muislamu hawezi kukosea adabu sahaba. Mfano hapa akatajwa Abu Darda. Abu Darda ana mazuri mengi ameyafanya.
mengi, na imezoeleka Abu Darda, Abu Darda, Abu Darda. Huyu Darda ni binti yake, baba yake Darda, huyu Darda ni binti. Hii ni kunya Abu Darda, na lakabu yake alikuwa akiitwa Uwaimir. Jina lake asili wakamuita wengine Mukabbir, ndio alikuwa katika asili ya jina lake. Hasa hili jina unaweza kusilipata kwa watu wengi, wamezoea tu sahaba da Abu Darda, Abu Darda, Abu Darda. Huyu bado wanasema ni katika masahaba wa mwisho kusilimu katika Ansari, katika sahaba wa mwisho kusilimu katika masahaba wanaopatikana katika mji wa Madina, Ansari hao, Abu Darda. Lakini kasilimu wakati gani? Katika vita vya Badri, vita vya kwanza. Ilikuwa kwaje akasilimu? Masahaba wawili walimtembelea kwa lengo la kumfikishia dawa. Alafu dawa yao haikuwa ya maneno, ilikuwa ya vitendo, kwa sababu Abu Darda nyumbani kwake alikuwa katengeneza Mungu, kuna Mungu kamtengeneza. Sababu alipofika pale wakamvunja vunja yule Mungu. Abu Darda anaangalia hilo tukio, na mke wake Abu Darda ambaye anaitwa Ummu Darda naye anaangalia hilo tukio la Mungu kuvunjwa vunjwa. Baadaye Abu Darda akaanza kuokota vipande vya yule Mungu aliyekuwa amemtengeneza. Lakini wakati anaokota vile vipande akasema, sasa huyu Mungu tunamwabudu sasa mpaka anavunjwa, sasa nitakuwa jiokoe. Mke wake naye akaongezea, hata mimi nashangaa Mungu gani ajiokoi? Yaani angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kupitisha neema yake. Hawa wamekuja kufanya kitendo cha kuvunja Mungu. Abu Darda anaokota vipande vya Mungu ili aunganishe. Wakati anaunganisha, sasa kama ni Mungu kweli huyu tunamwabudu, na watu wamekuja toka mara moja kwa imemshangaza. Sasa itakuwa jiokoe afanye difaa. Mke wake anasema hapa kweli, hapa mimi mwenyewe napata mashaka. Sasa kweli atakuwa jiokoe, sasa hana samani kienyeji. Sasa kama ameshindwa kujiokoa yeye, vipi anaweza kutusaidia sisi? Abu Darda akamwambia wale masahaba, mleteni maji, naombeni maji. Akaita maji, amletee maji, akamletea maji kwenye chombo, akapata udhu. Vipi alipata udhu na yeye sio Muislamu? Maana yake tayari ameshafa miamala yake ni miamala na watu ambao wapo karibu na Uislamu. Kuna watu mpaka sasa hivi sio Waislamu, lakini wanaweza kupata udhu, si ndio? Ehe, na yeye hivyo hivyo akapata udhu, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine inasema wakati tukio Abu Darda anapata udhu, wale waliovunja tayari wameshaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamsubiri Abu Darda. Abu Darda alipokuja kusema Mtume, Abu Darda anaambia amehusika na sisi. Na wengine wanasema tayari Mtume alikuwa ameshamwombea dua Abu Darda. Miongoni mwa dua ambazo Mtume alikuwa ameshaomba ni Mwenyezi Mungu amwafikishe Abu Darda kuwa na yeye Muislamu. Kwa wakati Abu Darda anakuja, wale masahaba tayari wanamuona Abu Darda anakuja kwa hali ya furaha, akamwambia Mtume, Abu Darda kama atakujiunga na sisi. Kweli alipofika pale hakutaka maneno mengi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu Abu Darda alikuwa ni tajiri katika matajiri wa Madina, tajiri katika matajiri wa Madina. Sasa nasema mimi nilifanya tafakur kati ya biashara na ibada, kati ya biashara na ibada. Nikaona ibada ina nafasi kubwa kuliko biashara.
Muda mwingi, muda wangu wote nikatumia katika hali ya ibada. Huyu ni Abu Darda. Nafasi kubwa ya muda alitumia katika ibada. Na katika umma huu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Darda anaitwa hakimul umma. Yani masahaba tu walikuwa wakipata misa tofauti tofauti, kama ilivyokuja aminul umma. Sasa hakimul umma, yani mtu mwenye hikma katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipasishwa nani? Abu Darda. Wasema hadithi inaweza kuipita tu haraka haraka, lakini ukisema uangalie kipengele baada ya kipengele, kipengele baada ya kipengele, unafaidika na vitu vingi sana. Moja ya sifa aliyosifika nayo Abu Darda ilikuwa ni atafakur, al-ibratu wa tafakur. Yani alikuwa akichukua muda kufikiria yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaumba, yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayazungumza katika Qur'an. Muda mwingi alikuwa akichukulia sehemu kubwa katika hali ya tafakur, mpaka wengine wakamwita sahibul fikra, wengine wakamwita sahibu tafakur, wengine wakamwita sahibu tawadhu wal ibra. Pamoja na afikiri tu akisha na kuchukua mazingatio. Kwa hiyo ana mazuri ambayo ameyafanya Abu Darda. Ameshiriki vita vya Uhud na vita ambavyo viliendelea katika utawala wa Uthman, ndio ilikuwa mwisho wa uhai wake baada ya kufariki Mtume hadi Abubakar, Umar, katika utawala wa Uthman. Kabla ya kuuawa Uthman, naye pia umauti ukawa umemdiriki. Hiyo ni historia tu kwa kifupi Abu Darda. Sasa huyu ndio anasema Abu Darda, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema shahid akawaombea shafaa watu 70 katika nini? Katika Ahlul Bait. Al-ulama al-ajilla rahimahumullah ta'ala wamekuja kuangalia hii idadi. Hii idadi 70 min Ahlul Bait ni idadi munhasir au kusda bihi al-kathra. Hii 70 min ahlihi imekusudiwa ndio 70 tu, hakuna ziada, au imekusudiwa al-kathra. Kauli iliyopasishwa ni kauli ya ghairu munhasir, kuwa hii idadi haishii watu 70, bali kauli hiyo 70 min ahlihi imekuja kujulisha wingi al-kathra ambao umekuja kupatikana katika zoezi la ashafaa. Wakaleta tena suala masala, hawa 70 min ahlihi imekusudiwa tu watu wanaofungamana na nasaba yake, wakiwemo wazazi wake, watoto wake na wake zake, au hata ambao hawafungamani na nasaba yake. Baadhi wakasema, ulama wakasema katika hadithi imekuja min ahlihi, kwa hiyo imekuja kuonyesha damu kuwa wanaohusika na shafaa yake huyu shahidi ni watu wanaofungamana na familia yake. Wengine wakasema hapana, watu wakasema inakusanya umumu katika family na wale ambao hawafungamani na familia yake. Kuna faida hapa, anasema ashahadatu fi sabilillah sha'nuha adhim. Masala ma Waislamu ya shahada fi sabilillah ni jambo kubwa. Faqad dhaha binafsihi wa ruhihi min ajli rif'ati kalimati la wa dinihi wa shari'ihi. Huyu mujahid na yeye pia dhaha nafsa, dhaha binafsihi, maanake alijitolea kama ni muhanga kabisa, yuko tayari nafsi yake kupotea, yeye mwenyewe kama ni mali zake alikuwa yuko tayari kupotea, min ajli mana, min ajli rif'at kalimati la wa dinihi wa shari'a, kwa ajili ya kunyanyua kalima ya Allah. Mwenye kupambana takunu kalimatullahi hiya al-ulya, wakawa na sifa hiyo, lakini dini ya Allah iwe katika hali ya hadhi, sheria za Allah ziwe katika hali ya hadhi, ziwe juu. Katika hali kama hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio anakuja kuwapa nini? Ubora, anakuja kuwapa darajatul ulya, daraja za juu katika sekta za shafaa. Asema Imam San'ani, yashfa'u shahid fil akhirah fi 70 min ahli baitihi yu'adhanu lahu fi hadha al-qadr min alihi wa yuhtamalu anna lahu shafa'a ukhra fi qawmi akharin wa yuhtamalu anna hadha al-'adada laysa hasran bal mubalaghatun. Sheikh San'ani asema katika hichi kipengele, yashfa'u ash-shahid fil akhirah, siku ya akhirah hiyo, katika akhira, kwa watu ambao tayari wanahitajika kupata shafaa, shahid ataomba shafaa 70 min ahli baitihi. Sasa kaendelea kusema yudharu lahu fi hadha alqadr min ahli, atapata ruhusa huyu shahidi ya kuomba shafaa kutokana na watu wake, familia yake na saba yake. Wayuhtamalu, lakini pia inazingatiwa au inachukuliwa anna lahu shafaa madha ukhra, kuwa huyu shahid lahu shafa'atan ukhra, ana shafaa nyingine fi qaumi akharin, maana shafaa ambayo ghairu munhasir, shafaa ghairu munhasira kwa watu wake tu, bali mpaka kwa watu wengine. Lakini pia wayuhtamalu anna hadha al-adada laysa hasran bal mubalaghat, kuwa hii idadi sio idadi tu kwa 70 mwisho, bali inakuja kuonyesha hiyo hadithi mubalaghatu fi madha fi al-adad, kuzidi idadi kubwa katika watu ambao shahidi ataombea shafaa. Imam Barbahari, shekhe huyu katika madhhab Hanabila, asema ma min nabii illa lahu shafa'atun wa kadhalik as-siddiqun wash-shuhada was-salihun. Imam Barbahari, Imam tumesema katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, madhhab Hanabila, yeye anasema hakuna nabii isipokuwa naye ana shafaa, na hivyo hivyo shafaa kwa as-siddiqun, wale ambao walimsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa habari alizowafikishia na wakawa na yakini kabisa habari hizi ni sahihi, hawakumpinga, wakamsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati watu baadhi wakiwa wanamkadhibisha, wao wakamsadikisha, lakini pia na wakasifika na sifa ya kudumu na ukweli, na watu hao pia wana nafasi ya shafaa. Pia ashuhada wasalihun na waja wema. Al-Ajur asema yashfa'u al-anbiya'u wal-malaikatu wash-shuhada wal-ulama wal-mu'minun fi man dakhala an-nara min al-muslimin fa ukhriju minha ala hasabi ma akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala tabaqatin shatta. Imam al-Ajur asema manabii wataomba shafaa, malaika wataomba shafaa, shuhada wataomba shafaa, al-ulama wanachuo wataomba shafaa, al-mu'minun waumini wataomba shafaa. Kwa watu gani? Kwa wale ambao walioingia motoni. Hii shafaa ambayo inawahusisha watu wote hao au idadi hiyo au majmuu min al-anbiya wal malaikati wa shuhada wa salihin wal ulama wal mu'minin, kuwa ni shafaa ya watu ambao tayari watu washaingia motoni.
Sasa kila akiomba shafaa, Allah subhanahu wa ta'ala anawatoa watu. Hatotoa watu kwa mara moja, kutakuwa kuna tabakati. Nabii manabii wema wanatolewa. Kutakuwa kuna awamu mbalimbali za watu kutoka motoni. Wa mwisho wanasema awamu ya mwisho, tabaka ya mwisho ni wale ambao hawakuwa na kheri yoyote zaidi ya shahada. Zaidi ya shahada. Kwa kuna mtu alikuwa na mazuri, lakini yale mazuri yamezidiwa kiasi na makosa yake. Maanake tuchukue labda makosa yake takriban kilo 2, mazuri kilo 1 labda na robo tatu. Katika watu tunasema tabaka ya kwanza kutoka motoni wanaweza kuwa hawa. Kwa sababu walikuwa na sehemu ya mazuri, na mazuri yalikuwa yana nafasi ambayo kidogo inaridhisha, lakini tayari ndio makosa yao, madhambi yao yameshazidi. Lakini kuna daraja zingine za chini, labda madhambi kilo 2, mazuri kilo 1.5, hivyo hivyo kilo 2 kwa kilo 1, kilo 2, labda hivyo hivyo yanapungua yanapungua, mwisho hakuna aliyefanya ibada, lakini alikuwa na nzuri la shahada. Hiyo inaitwa tabaka al-akhir, tabaka za mwisho ambayo ndio watu wanatolewa motoni, wanabaki sasa wale waliokuwa wakiwabeza. Yesu anasema na Waislamu, yeye anasema watu wa mwongozo mzuri. Vipi, mbona sisi wakishatolewa hawa? Ndio kauli ya Allah katika sura Hijr, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Hapo ndio walitamani wale sasa waliofariki bila kumwamini Mwenyezi Mungu na walikuwa wakitoa maneno machafu ya kejeli kwa Waislamu, hapo ndipo watakapotamani laiti na wao wangekuwa Waislamu. Shafaatu shuhadai, shafaa ambayo imenasibishwa au inanasibishwa na mashahidi. Tumeangalia dalili katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inakuja kuthibitisha kuwa shahidi ana nafasi ya shafaa. Kauli za wanachuo ni nyingi. Kuna kauli ya kwanza, kauli ya pili hapo, kauli ya tatu ya Safraniyu, kuna kauli ya nne ya Hafidh Al-Hakimi, kuna kauli ya tano ya Ibn Qasim. Naomba hizi tu nazo bado zinajazia nafasi ya kuangalia shahidi katika shafaa yake. Kutokana na wakati, naomba tuangalie kauli ya 6 na ya 7, na kuna vipengele ambavyo tutamalizia. Kauli ya Sheikh Ibn Baz. Ibn Baz anasemaje kuhusu shuhada? Yeye anasema ashuhadau aqsamun, mashahidi hao, neno hii shuhada, amesema mashahidi wana vigawanyo, wana daraja tofauti tofauti. Kisha akasema lakinna afdalahum shahidul ma'rikati fi sabilillahi azza wa jalla, lakini mwenye kipaumbele katika hao mashahidi pamoja na vigawanyo vyao, mwenye nafasi ya juu ni shahidi aliyefia katika vita akitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma shafaa'atu faqad jaa alhadithu sahihu fi shahidi alma'rikati idha kana sabiran muhtasiban muqbilan ghayra mudbiri. Na huyu shahidi aliyefia katika vita ili apate nafasi ya shafaa, anamuelezea ni shahidi mwenye vigezo gani. Anasema imekuja hadithi sahihi ikija kuonyesha kuwa shahidi wa vita idha kana sabira, kigezo cha kwanza ili apate nafasi ya shafaa kuwaombea watu 70 siku ya Kiyama, kwanza awe na uvumilivu pamoja na maumivu anayokutana nayo, pamoja na kipigo anachokutana nacho, awe na sifa ya kuvumilia. Muhtasiban, kapata maumivu, kama ni mwili Chomwa mishale kapata, lakini wakati anachomwa hiyo mishale, wakati anapigwa, nia yake ni ipi? Muhtasiban, anatarajia malipo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirejea katika sura An-Nisa, Allah anaeleza sio kwamba nyinyi waumini mkiwa katika vita hamuumii, mnaumia. Sio kwamba hamhisi maumivu, mnayapata. Na hawa ambao wanawapigeni vita na wenyewe pia wakipata mishale wanahisi maumivu katika miili yao. Utofauti ni nini kati yenu na wao? Tarjuna min Allah, kuna mambo mnayatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo wao hawafanyi, hawayatarajii. Hicho ndio kigezo cha Muislamu na si kwa Muislamu. Maumivu watu wanapata, sio kwamba eti mtu akichomwa hivi hapa kisu au kiwembe, mshale, kuwa yeye Muislamu apate maumivu. No, anapata, si mwanadamu na ana ngozi. Na kwa nini hapo siku ya Kiyama anawavisha watu ngozi? Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Limadha? Liyadhuqu. Ngozi ndio inapelekea sifa hiyo ya kuhisi maumivu. Unasema hawa wanadamu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote wanapata maumivu katika hali ya mapambano. Utofauti nini? Muislamu kuna jambo analitarajia kutoka kwa Allah, kinyume na nani? Kinyume na asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo sifa nyingine, kigezo kingine kuwa apate nafasi ya kuombea watu 70, awe muhtasiban, awe mwenye kutarajia malipo kutoka kwa Allah, muqbilan ghaira mudbir, awe mwenye kusonga mbele, sio kuwakatisha watu tamaa. Jamani, ili hali alipofika hapo mimi naona tufaulu. Yaani unawadhoofisha watu mpaka nguvu, matarajio, mpaka watu wakimbie. Asiwe shahidi mwenye sifa hiyo. Awe shahidi maana yake anazidi kupambana, kama ni kusonga mbele anasonga mbele, harudi nyuma kwa ajili ya kukimbia adui. Hivi ndio vigezo Sheikh Ibn Baz amevielezea katika kuangalia ni shahidi yupi ana nafasi ya kupata hiyo shafaa ya watu 70. Kwa hiyo haiji hiyo nafasi ya kwa sababu mtu kaingia kwenye vita. No. Katika darasa ambazo zimepita tuliangalia katika watu ambao kuhesabiwa mwanzo kabisa ni mashahidi, lakini alienda kupambana ili asifike. Huyu ni hodari, huyu ni jemedari, huyu ni kamanda wetu, haitonufaisha chochote mbele ya Allah, na huyu aweza akapata nafasi ya shafaa kwa sababu sehemu yake hiyo ilikuwa ni ria, na anaingizwa motoni, waliyadhu billah. Allah tuepushe makazi ya moto. Kwa ndio sababu pia ilikuja kupelekea tuseme tuingie kwa Sheikh Ibn Baz tupate faida hiyo. Lakini pia akaja kuangalia vipengele wanachuo katika hadithi ambapo inapatikana katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ash-shuhada'u khamsatun al-mat'un wal-matbun wal-ghariq wa sahibu al-hadmi wash-shahid fi sabilillah. Kuna hadithi katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume anasema mashahidi wamegawanyika katika sekta tano ambazo alikuwa amesema mwanzo Ibn Baz kuwa mashahidi wana daraja, wana tofauti. Ukitaja shahidi basi mtu sio tu shahidi kwa sehemu moja. Mashahidi wamegawanyika, akasema kuna shahidi ambaye anatokana na ugonjwa wa taun, ugonjwa hatari unasambaa kwa haraka, ambapo baadhi ya masahaba walifariki kupitia ugonjwa huu. Mtu aliyefariki kwa ugonjwa huu wa taun anahesabika na yeye ni shahidi. Lakini kuna matbun, watu ambao wamefariki kwa matatizo ya maradhi ya tumbo, tumbo limemshika, tumbo imechachamaa, inafikia hatua mtu mpaka kukaa ashindwa, mpaka wanachuoni wengine wakasema ni tumbo ambalo mtu amepatwa na ugonjwa wa ishali, yani kama ni kuharisha, ameharisha akosa mpaka nguvu, mpaka kutembea anashindwa, mpaka moto unamdiriki. Nasema huyu anaingia katika sifa ya shahidi. Lakini pia kuna ghariq. Al-ghariq, mtu alikuwa anasafiri mathalan kutoka Mwanza Elekea Bukoba kupitia meli, kwa usafiri wa meli, fika katikati meli imepata mtihani, imezama. Mtu anaanza sasa kujitahidi kuogelea, kila akijitahidi dalili hapa ya kufaulu kama sioni, mpaka anafariki. Huyo ni shahidi. Mtu alikuwa anapita sehemu kama ni katika feri, anavuka feri, feri imepata hitilafu, wamezama, karibu ndani ya maji, huyu anahesabika na yeye ni shahidi. Lakini kuna sahibul hadmi. Leo tunasikia yanayoendelea Moroko, tetemeko, sehemu zinginezo pia. Kabla ya Moroko ilikuwa Uturuki, watu wengi wamefariki, wamedondokewa na majumba. Alikuwa ndani, ghafla pale chini, mtu wengine walipatikana, wengine hawajapatikana kwa sababu wamefunikwa na vifusi. Na jitihada mwanadamu kujitahidi kufukua, anajitahidi, anajua hapa watu walikuwa wanaishi. Wakati mwingine apate mkono, wakati mwingine apate kichwa, wakati mwingine apate tumbo, wakati mwingine apate kichwa au mguu. Wakati mwingine mwanadamu hapatikani, lakini yupo ndani ya vifusi. Huyu pia anaingia katika sehemu shahidi. Lakini pia washahidi fi sabilillah. Hii ni hadithi katika Sahihi Bukhari na Muslim, imekuja kueleza aina tano za mashahidi. Lakini pia kuna hadithi nyingine inasema ashuhada sab'a, mashahidi wamegawanyika katika sekta kuu saba. Aliongezeka hapa nani? Ameongezeka mtu aliyeugua. Watu wako katika usafiri wa ndege, ndege imepata hitilafu, na unajua ajali ya ndege ikifika chini ni mlipuko, watu wote wameungua. Mtu alikuwa nyumbani kwake, dukani kwake, ipatikana hitilafu ya umeme, nyumba imeteketea. Katika hali ya kuokoa labda vitu atoke na kitu, moto umemshika, umeshamvamia, na yeye pia kaungua. Nyumba imeteketea, na yeye pia akateketea, vitu vyake pia vimeteketea, kaungua. Lakini pia hapo katika hawa watu saba akaongezeka mwanamke ambaye kafariki wakati kujifungua, huyo pia anahesabika shahidi. Mwanamke kafa katika hali ya kujifungua. Sasa kila mtu sasa aliyopata majanga ya taun, maradhi ya taun ambayo yalikuwa na munasaba takriban kama corona, gonjwa ambao unasambaa, unaambukiza kwa haraka katika hali ya hewa. Mtu akitoa chafya tayari watu walikuwa wanakimbiana, mtu yuko tayari kushuka gari kama ni haisi, mtu akatoa chafya mara tatu wakati wa corona, konda nishushe, konda nishushe, hajafika anapoenda, lakini ya Rabbi nafsi kwa nafsi yake bwana, konda hele yako hapa nishushe, yuko tayari apande gari mara tatu, lakini akiingia tu chacha, konda nishushe. Maradhi yalikuwa yakisambaa. Sasa ni muda gani atahesabika huyu shahidi? Ni amepatwa na haya majanga, yuko na imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaporomokewa na nyumba akiwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Kapata majanga ya kuungua kanisa akiwa katika hali ya kumwamini Allah. Kazama ndani ya maji akiwa katika hali ya kumwamini Allah. Kajifungua mtoto, wakati anajifungua moto mdiriki hapo na maumivu anayopata, na inakuja kupatikana dalili inayothibitisha kuwa mwanamke wakati kujifungua anapata maumivu katika kauli ya Maryam aliposema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya. Hali ya uchungu iliyompata Maryam, laiti ningefariki kabla ya hali hii ya uchungu kunipata, na nikawa mwanadamu tayari nishasahaulika kwa sababu nishafariki kitambo. Kauli hii kuja kuthibitisha kuwa wakina mama katika hali ya kujifungua wanapata maumivu makali. Katika hali hiyo moto umemdiriki akiwa anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wote ni mashahidi. Ni shahidi yupi ana nafasi katika kupata shafaa ya watu 70? Ulama wanasema shahidul ma'arika, ni shahidi ambaye alifia vitani. Hawa Wana nasabu zao za kupata msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa munasaba wa vifo vilivyowapata. Lakini huyu shahidi wa vitani ndio shahidi aliyepasishwa katika watu ambao watapata nafasi ya kuombea wenzao ambao takriban idadi ya watu 70 na kuendelea. Tuko pamoja? Muda wetu pia unasema na sisi, na mimi pia niko na nyinyi. Kwa hiyo kwa sababu na muda huo na sisi, na ndio jambo ambalo tumeshakubaliana, tunaishia hapo. Kikubwa Allah tujalie kuwa miongoni mwa wanufaika wa shafaa. Allah atusamehe makosa yetu, atukubalie ibada zetu, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zetu waliotangulia, Allah ajalie makaburi yao kuwa makazi ya peponi. Wagonjwa wetu Allah awaponye, penye uzito Allah tufanyie wepesi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa jazakumullahu khaira. Bado tunaendelea na somo la shafaa katika darasa ijayo insha Allah taala.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.